Na Mwandagasya.
Wagara Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Naam.
Unaendeleaje huko uliko ndugu yangu?
Mimi huku ni amani amani kama mbinguni kama asemavyo Santiago.
Santiago ameshachoka. Santiago ameshachoka.
Mm.
Sidhani hata kama huo usemi wa amani amani kama mbinguni, kama bado Santiago anao katika mdomo wake.
Mm. Mm.
Lakini kama nilivyokuambia Mwakilembe kwamba Santiago ameshachoka, lakini bado anasubiri maamuzi magumu.
Mhm.
Kwa sababu kinachotakiwa sasa hivi Mwakilembe kwa upande wa Urusi ni maamuzi magumu.
Sawa. Ah.
Ni kweli tunafahamu kwamba ZELENSKY amepambana sana kuvunja ukuta huko Zaporizhia, lakini unajua Urusi alikuwa ametega mabomu katika kila hatua, yaani unapopiga hatua mabomu.
Aha. Ah. Ah.
Yaani ukifanikiwa kusonga mbele, yaani katika andamani kwambia siku moja kama Urusi ameunda buffer zone. Buffer zone ni kama ule mpaka wa Korea Kaskazini na Korea Kusini.
Mm. Yeah.
Usawa wa kilomita 4. Usawa huo kumejaa mabomu na mitego ya kufa mtu.
Mhm. Mhm.
Kilomita 4. Kwa hiyo ukijaribu ukisogea kwenda mbele, ukajaribu kwenda mbele ukasonga mbele kidogo, kurudi nyuma huwezi, kwa sababu mbele kuna mabomu na nyuma ulikorudi kuna umetega mabomu.
Mm. Yeah.
Sasa Urusi ametengeneza buffer zone, ndio maana unaona vinaunda vikosi vya ZELENSKY na umoja wa manyang'unyangu NATO wanajaribu sana kuvuka, lakini wanavukaje?
Mhm.
Ukiwa na vifaru pale utapigwa, ukiwa na magari utapigwa. Unaambiwa kuna mabomu ambayo hatukuwahi kuyashuhudia duniani.
Mm.
Mabomu mengine ni mfano wa chupa yako tu, mengine yamechimbiwa chini, mengine ni mfano wa chupa Mwakilembe, mengine ni mfano wa nini, yani mfano wa embe labda.
Mm. Mhm.
Mabomu hayo.
Mm.
Unaifahamu hii chupa ya energy ndogo hii?
Eh, eh.
Sasa mengine ni mfano huo wa chupa ya energy, mengine ni mfano wa embe, mengine unaweza ukahisi ni mawe, mengine yamechimbiwa chini.
Aha.
Hata kuna mabomu ya kila aina.
Ah.
Kwa hiyo ukivuka, ukavuka hatua moja bomu, hatua mbili bomu. Unaona?
Mhm.
Ndio maana unaambiwa yani mita 10 yenyewe, mita 20 yenyewe ni shughuli kuivuka ni shughuli.
Mm.
Sasa unaambiwa mabomu hayo ni hatari, sio tu kwa wanajeshi wa Ukraine, hata kwa Urusi wenyewe ni hatari.
Mm. Mm. Aha.
Sio tu kwa Urusi wenyewe pia, hata kwa raia wenyewe ni hatari. Sio kwa sasa, hata kwa baadaye ni hatari vile, kwa sababu mabomu yakiwa ardhini mpaka yategue, mabomu ni ya kila aina.
Eh.
Na mengine Mwakilembe, mengine hata wale wanajeshi wa NATO, wale wanajeshi wa Ukraine wanajifanya wao ni maexpert, kama wanajua sana mabomu, naambiwa wanaenda kutegua wanalipukiwa.
Aha.
Wanaokwenda kuwasaidia waliolipukiwa na mabomu nao wanalipukiwa vile vile vile.
Du.
Sasa unajiuliza, ambaye anataka kupenya analipukiwa na mabomu, sawa?
Aha.
Anayekwenda kumsaidia mwenzake ambaye amelipukiwa na mabomu naye analipukiwa. Na unaambiwa ni mabomu ambayo yanakata miguu.
Mhm.
Unajua yani inaweza chukua lakini miguu huna.
Eh.
Unabaki na kiwiliwili tu, unapiga ukunga.
Mm.
Atakayefuata kukufuata hapo kukusaidia naye analipukiwa. Kwa hiyo ndio maana ZELENSKY anasema kwamba yani nyie mnapiga tu ukunga huko, mnapiga kelele ZELENSKY asonge mbele, lakini anakuambia ya kwamba hatua 20 ni watu wamekufa wengi sana.
Mm.
Kwa hiyo sio kama mwanzo kwamba kilomita 10, kilomita 100, kilomita 2, 3. Sasa hivi hicho kitu hakipo, kwa sababu Urusi ashajenga buffer zone usawa wa kilomita 1000.
Mm.
Sasa unapita wapi?
Mm.
Unapenya wapi? Au kwa bahati nzuri umepita, unakula chuma. Snipers kila kona. Ndege unaambiwa unakula chuma nyingi kutoka kwenye helikopta, alafu hiyo helikopta iko mbali vibaya mno, inakuwashia moto.
Mm.
Kwa hiyo imekuwa ni ngumu, ZELENSKY hawezi kutoboa pale. Umeona? Na ni wazi kwamba hata China mwenyewe anashangaa sana China.
Eh. Eh.
Uwezo wa Vladimir Putin, uwezo wa Urusi, huu uwezo ambao sasa nao ni uwezo ambao hata Marekani mwenyewe ambaye ni taifa kubwa, wana teknolojia kubwa duniani Marekani wanayo, lakini wao wenyewe wanashangaa sasa hivi. Wanashangaa sasa hivi uwezo wao jinsi ulivyo wa ajabu.
Mm.
Ndio maana inaamua vigumu ZELENSKY, inabidi apige ukunga. Ndio maana inafika hatua inabidi atukane kuwaita NATO wale, na nyie NATO wote ni wapuuzi nyie.
Mm.
Alikuwa amevuruga, amechanganyikiwa. Kwa sababu unakuta kila akijaribu wapi, kila akijaribu wapi, akawaambia sasa nyie inabidi nyie mje wenyewe huku muone, mje wenyewe.
Mm.
Tena ameenda sasa.
Mhm.
Nani kaenda Mwakilembe?
Ni ngumu.
Amewaambia njooni wenyewe huku.
Kwa sababu sasa mnasema wewe mimi ni mzembe, nimezembea, basi njooni wenyewe.
Mm.
Mwakilembe anasema hivi, nani kaenda?
Mhm. Hakuna.
Wameenda mamluki mluki, wameokota okota huko Lithuania, Estonia huko, wameokota okota, wamesukumia kule. Watoto wa maskini wamesukumia kule, wengine wanakimbia, wengine wanalia, bora ningemsikiliza mama, bora ningemsikiliza mama. Huku nimekuja kufanyaje? Kwa sababu hali ni ngumu.
Mm.
Mwakilembe, vita si lele mama.
Ah.
Sasa kwa taarifa ambazo ziko Mwakilembe ni kwamba NATO wamefeli, lakini lengo kubwa hata kama wakifeli Mwakilembe, hata kama wasipofanikiwa NATO ama Umoja wa Ulaya au Marekani wasipofanikiwa kuwakomboa majimbo yale, malengo yao yamekuwa yanakuwa yameshatimia.
Mhm. Mm.
Yaani hiyo ikubaliki ama ikataliwe, ipite ama isipite.
Mhm.
Hata leo ZELENSKY akishindwa kuyakomboa majimbo manne yale yote, hata leo mmoja wao akishindwa, lakini deep inside wao malengo yao wanakuwa wameshafanikiwa tayari.
Hawa watu wa magharibi.
Ndio
Ah.
wameshafanikiwa,
Malengo yao ni yapi sasa? Kumpima Urusi?
kwa sababu malengo yao wao sio kushinda vita.
Eh.
Kwani malengo yao ni kushinda vita?
Ah ah.
Nani amekwambia kwenye vita mnaga mshindi Mwakilembe?
Eh.
Atakayeshinda vita atakuwa na amedhoofika mno.
Mhm.
Atakayeshindwa atakuwa amepigika hatamaniki.
Mm.
Unaona, nielewa? Kwenye vita mnaga mshindi.
Nakuelewa.
Nimesema hivi, atakayeshinda vita atakuwa amedhoofika sana.
Mhm.
Atakayeshindwa vita atakuwa amechapika vibaya mno. Bena afaa atambuliki. Kwa hiyo katika vita amnaga nani?
Mm.
Amnaga mshindi.
Mm.
Tangu mwaka 1941 vita vya pili vya dunia vimeanza. Hamna aliyeshinda vita pale.
Mm. Mhm.
Hakuna aliyeshinda vita. Wewe ulisikia Ufaransa ameshinda vita vya pili vya dunia?
Mfano.
Umesikia wewe Uingereza ameshinda vita vya pili vya dunia?
Mhm.
Cha msingi tusione kwamba Nagasaki na Hiroshima ifaje? Imepigwa vita, na vita vinavyoisha huwezi kujua.
Mhm.
Kwa hiyo Mwakilembe ni kwamba ukiangalia hivi vita, lengo kubwa la vita kupunguza idadi ya watu duniani.
Mhm.
Usimwambie mwenzako, lakini
Ah, simwambii.
usimwambie mtu haya malengo na kuambia Mwakilembe, usimwambie mtu, ni siri yako wewe.
Nibaki naye mwenyewe tu.
Au usimwambie mtu kabisa, ni siri yako. Ya kwanza kupunguza idadi ya watu duniani.
Eh.
Ya kwanza
Mm.
kupunguza idadi ya watu huko chini ukweni huko.
Mm. Mm.
Ya pili, dunia ili dunia inaenda kuanzisha mifumo mipya.
Mhm.
Mifumo ya zamani si imeshachoka, imesha haina nguvu tena.
Eh.
Ndio Urusi kavamia pale. Wewe unafikiri mifumo ingekuwa na nguvu Urusi angevamia pale? Angevamia wapi? Sasa tuna viongozi dhaifu dhaifu.
Mhm.
Viongozi wa bishi ni Urusi, Vladimir Putin mwenyewe ndio mbishi.
Eh. Eh.
Kim Jong Un ndio mbishi.
Mm.
Uje kwa nani huyu Xi Jinping ni mbishi.
Mm.
Uje kwa nani mwingine Mwakilembe hapo katikati, wanataka wao wanne.
Mhm.
Irani wakina rais wale, wakina Ayatollah ndio wabishi.
Mm. Mm.
Wengine wote ni ngurumbembe tu, shika pembe, hamna kitu. Wengine wote ni ngurumbembe, shika pembe, hamna kitu, wadhaifu. Sasa ingekuwa ni bado iko dunia na viongozi wale watata,
Mm. Mhm.
wakina Harry Truman kipindi hicho, wakina nani huyu Franklin Delano Roosevelt wa Marekani au Mwakilembe, umzungumzie nani huyu alikuwa Charles de Gaulle Ufaransa,
Yeah. Ah. Aha. Ah.
umzungumzie Winston Churchill, umzungumzie nani wakina Adolf Hitler, Sugiyama Hideki Tojo, Hirohito, Benito Mussolini hawa, wazungumzie wakina Kim Jong Il.
Mm. Mhm.
Kipindi hicho dunia ilikuwa na viongozi ambao ni watabe, yani wakorofi.
Mm.
Sawa.
Mm.
Sasa Mwakilembe, sasa hivi viongozi dhaifu,
Mhm.
kina Biden wanapigia ukunga kule. Ingekuwa ni nyakati ingeenda kipindi vita vinapigwa vya Korea Kaskazini na Korea Kusini, Marekani alienda, Ufamasiala alienda pale.
Ah. Mhm.
Umeona?
Eh.
Vietnam alienda mwenyewe, Afghanistan alienda mwenyewe kabisa, alienda mwenyewe Marekani front line. Umeona?
Ah.
Sasa hivi nyakati tofauti. Kwa lengo kubwa pia Mwakilembe ni kwamba Ni kwamba dunia pia isitawalike, ndio malengo ya vita.
Mhm. Eh.
Dunia pia isitawalike. Lengo lingine kufanyia majaribio silaha zao kwa vita vya baadaye.
Ah.
Kufanyia majaribio silaha kwa vita vya baadaye ndio lengo lingine. Lengo lingine kubwa kuliko ni kumdhoofisha Urusi, na wamefanikiwa.
Mm.
Sasa mtu anasema oh, mpaka unaongea nini? Vitu gani gani? Umeanza kuwa ueleweki sasa hivi. Wamefanikiwa.
Mhm.
Lengo lao sio Ukraine ashinda, anashinda nini?
Yeah.
Akwanza ni mwenzao anashinda na njaa. Lengo lao sio Ukraine ashinde, anashinda nini?
Aha.
Anashinda wapi? Wangekuwa wanataka ZELENSKY ashinde vita moja kwa moja, achukue majimbo yao yale yote, wangemuingiza NATO.
Ah. Aha.
Wangemuingiza NATO, alafu wangetumia article number 5.
Yeah.
Kwamba mwanachama yoyote wa NATO akishambuliwa, fahamu ya kwamba wewe umeshambulia NATO.
Mm.
Wamemuingiza?
Mm.
Hawajamuingiza. Kwa lengo kubwa wewe jamaa ni kumdhoofisha Urusi kiuchumi. Ila kwa bahati mbaya sana Urusi sasa hivi naye ni mjanja.
Mm. Mhm.
Hadhoofiki kirahisi rahisi, mjanja sana. Sasa kumdhoofisha Vladimir Putin kuna gharama kubwa ya kulipa.
Mm.
Unaona mnanielewa hapo? Gharama hiyo kubwa sana kulipa kwa sasa hivi ndio hiyo sasa ambayo Ukraine anaingia gharama kubwa on behalf of European powers.
Nakupata. Mm.
Yaani yeye ni mbuzi wa kafara. Yaani yeye anaingia gharama kubwa ambazo hazimuhusu za kijinga, yaani wanamtumia kama mbuzi wa kafara. Kwa sababu sasa hivi ukitaka kumshusha Urusi gharama yake ni kubwa.
Mm.
Kipigo ni kikubwa sana, ni kikali mno. Lakini kwa asilimia fulani watakuwa wamefanikiwa kumdhoofisha Urusi kijeshi.
Ni kweli.
Marekani imesimama kule, hapigani vita. Hapigani vita, Marekani imesimama kwa piganeni. Piganeni, ndio tabia yake. Hata mwaka 1917, 18 vita vya kwanza vya dunia alifanya hivyo hivyo, vita vya kwanza vya dunia. Alikuja akajiunga vitani mwaka 1917 mwishoni, ndio vimekaribia kuisha.
Mm. Mhm.
Vita vya pili vya dunia hivyo hivyo. Amekuja kujiunga Marekani vita vya pili vya dunia mwishoni 945, vita vimekaribia kuisha, alikuwa ni supplier.
Mm.
Yeye yuko pale. China naye yuko pale.
Mm.
Wanaangalia. Wanamwangalia tu Urusi, wanamwangalia tu Urusi na yuko wanapimana ubavu. Wanamwangalia.
Mm.
Kwa nini? Ni lazima taifa moja lishuke, lingine lipande.
Ndio.
Kwa ajabu ni kwamba Urusi amekuwa anapambana sana kwa maslahi yake. Anaingia gharama kubwa sana.
Mm.
Anateseka sana, anafilisika sana. Urusi manake Urusi wa leo huyu isingekuwa ni vita vita hivi, angekuwa sasa hivi yuko mbali sana.
Kweli.
Mimi nikushukuru ndugu yangu.
Ah, nakushukuru pia bwana.
Wasalimie bwana huko, uko wapi umesema uko Songea?
Hapana, niko Mtwara huku.
Au uko Mtwara?
Eh,
Ah, bwana wasalimie, msalimie ndugu yangu nani? Jackson nani yule?
Kuberega.
Ah, Jackson Kubelega. Hivi nani yuko Mtwara?
Ah, yeye yuko Dar es Salaam.
Ah, nani yule akawa mwingine yule?
Ni Hussein Madebe yuko Dar.
Hussein Madebe yuko Dar es Salaam.
Eh.
Ah, sawa sawa. Sawa basi ndugu yangu mimi nikushukuru.
Na Costa Kaduma naye yuko Dar pia vile vile.
Costa Kaduma naye yuko Dar.
Eh. Eh, naye yuko Dar.
Wafuasi wa Putin hao.
Eh, hao wafuasi kindakindaki wa Vladimir Putin pamoja na wadau wengine.
Na wadau wengine wengi, yuko Abu Fatuma naye yuko Morogoro.
Eh, eh.
Naye anakusalimia sana ndugu yangu Mwakilembe. Dada yetu Wagara yuko Sweden.
Eh.
Anasema Wagara Wagara, anasema huko waliko hakuliki wala hakukaliki.
Mm.
Kama peponi.
Kuna dada yetu mwingine yuko Ubelgiji anaitwa Baby. Eh, anaitwa Baby. Kwa hiyo naye amekupa hai sana na kusalimu sana, naye ni kijana wa Vladimir Putin.